Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Ni kwamba Zuchu pamoja na Rayvanny wako mbioni kutoa ngoma mpya inaenda kwa jina la I Miss You, na tunaona Zuchu mwenyewe amesema kwamba watu waweze kuseti saa zao vizuri, lakini pia kuweka notification on ili kuweza kupata ngoma hiyo kali kutoka kwa Zuchu pamoja na Rayvanny. Sasa basi ni kwamba tunaona Zuchu yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza kwamba kesho kutakuwepo na ngoma ambayo ina jina la Miss You, ni Rayvanny featuring Zuchu, yani Rayvanny amemshirikisha Zuchu. Kwa hiyo ni ngoma hii ya Rayvanny ambayo pia tunaona amemshirikisha mwanadada mkali, au sio? Lakini sasa tunaona Millard Ayo amesema yes sir. Romy Jones akaandika love boy, au sio? Mwingine akamjibu hapo chini na kusema playboy. Romy Jones, we are still listening to Mario and Jovio. Akasema acha maandazi wewe. Mwingine anasema we. Okay. Mwingine akaandika hawataamini hatupo kaka, sisi sio genge. Okay. Mwingine anasema umeona heri Zuchu akusaidie, au sio? Mwingine anasema oya kaka, hii ngoma ni zaidi ya essence. Yaani ngoma hii ni zaidi ya essence. Haya, mwingine anasema kazi juu ya kazi, yani kazi juu ya kazi. Mwingine anasema hili ni bomu lingine, au sio? Mwingine anasema kwamba dope tune bro, tunalisubiri. Mwingine kaandika waiting from Zimbabwe. Anasubiria ngoma hii kutokea pale Zimbabwe. Anasema watu wangu wanakuja kama hivi. Haya, mwingine akaandika kwamba moto tu 2020. Au sio? Mwingine anasema when big talents meet, big tune await, kwamba watu wenye vipaji vikubwa wanapokutana basi ndo kitu kikubwa ambacho kitakuja kutokea. Haya. Mwingine akaandika jamani, Zuchu unalamba sukari, au sio? Ya, mwingine anaandika kwamba usishindane na tembo utakufa. Utakufa, usishindane na tembo utakufa. Mwingine anaandika kwamba umemiss Rayvanny, au sio? Amemiss Rayvanny, maana yake ngoma inaenda kwa jina la I Miss You. Kwa hiyo anaulizwa hapa, je, umemiss Rayvanny? Damn, why not today? Kwa nini siwe leo? Kwa nini siwe leo? Haya, mwingine akaweka fire, manake ngoma itakuja kutokea. Sasa baada ya hapo nikaingia kwenye ukurasa wa Zuchu kama kawaida. Zuchu ameshare hiyo posti, nitakusomea maoni yaliyojitokeza ku comment. Rayvanny akaandika let's go, akaweka fire, au sio? Kwamba twenzetu, tusikilize ngoma pale, au sio? Tusikilize ngoma kali, au sio? Kutoka kwa Rayvanny pamoja na Zuchu. Mwingine sema where Vani, mwingine sema let's go Chui. Rayvanny nani umeumisi, Paula au Faima, au sio? Mwingine sema Rayvanny ila sisi bume kama rara and stay kaka, waambie Wasafi nyote ni timu moja, waache unafiki. Mwingine sema Rayvanny iwe kali kuliko namba moja basi, yani iwe kali kuliko namba moja. Mwingine sema Rayvanny yani ulipotea kabisa kabisa, rudi kwako, haya machozi ya mkeo yanafanya kazi na madharau ulimfanyia. Ask God to forgive you, kama is really inakuandama usikii kabisa kimziki na sieti nini. Huyo akimaanisha kwamba Rayvanny amrudie mke wake kwa sababu anachokifanya kitakuja kumrudia. Mwingine akaandika yani watu wanajifanya wajuaji. Haya, mwingine anasema kwamba okay, upuuzi mtupu. Akisema kwamba ngoma hii ni upuuzi mtupu. Na hapa juu anasema nyimbo haijatambulishwa unasema upuuzi, na sio? Haya, mwingine anaandika kwamba only one king, queen, only one queen. Haya, mwingine kama Rayvanny hawezi hiti bila Zuchu, manake Rayvanny anatafuta kuhiti kupitia Zuchu. Anasema da, hiyo EP yake ndio ilikuwa mbaya, lakini msanii international. Haya, mwingine akaandika wewe umemisi boss na Ray kamisi Paula, au sio? Ya, kwa hiyo wengine wanajaribu kupeleka kule kwamba ngoma hii inawezekana atakuwa anamwimbia Paula. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatamani kufahamu ngoma hii, naweza kwenda pale kwenye account ya YouTube ya Rayvanny, na baada Ya kuingia kwenye account ya YouTube ya Rayvanny, kuna ngoma pale tayari imeshawekwa premiere. Manake unaenda tu pale una set reminder ya, na unaonyesha kabisa kwamba utakuja ngoma ikitoka basi utakuwa wa kwanza, kupata kibao hicho, au sio? Na hii inaashiria nini sasa? Hii inaashiria kabisa kwamba Rayvanny almaarufu Chui ni kwamba anataka kuja kuleta mapinduzi, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba Rayvanny amejizatiti kweli kweli kutoa ngoma kali, au sio? Na pia tunaona sasa hivi kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Rayvanny anajitahidi kutoa kazi juu ya kazi, au sio? Kwa bahati mbaya sisi kuingia kwenye akaunti yake, lakini tunaona yeye mwenyewe pia anashare kazi zake, lakini pia tunaona anajitahidi sana. Juzi tu hapa tuliona alitoa ngoma, lakini sasa hivi yani hatari sana. Tunaona ngoma yake pamoja na Abby Chams, Stay alitoa jana, imefanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Ametoa video na baada ya hapo ni ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo kabla hii haijapoa vizuri, basi anadondosha goma lingine, au sio? Yes, kwa hiyo ni kazi juu ya kazi. Kwa hiyo tutegemee kuona pia kuna EP yake inaenda kwa jina la Flowers 2, yani Flowers toleo la pili, ambapo tunaona watu wamesema kwamba mambo yamekuwa safi kabisa. Rayvanny ameonekana kuwa moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo hii ngoma itakuwa kwenye digital platform kuanzia kesho nadhani, na pia atajiandaa kuja kutoa kibao kikali usi pamoja na Zuchu, kwa sababu ukijaribu kufuatilia vizuri kupitia digital platform, kwa mfano Audiomack, au sio? Utaangalia ni jinsi gani ambavyo yeye amejizatiti na kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kuleta vibao vikali, au sio? Lakini pia tunaona yeye mwenyewe inaonekana hapoi na wala hapotezi muda. Lakini pia tunaambiwa kwamba ngoma anaitoa sasa hivi ili iende ikashindane na ya Harmonize. Yani ngoma hii anayoitoa sasa hivi anataka kuzima moto wa Harmonize, na watu wanamwambia kwamba usishindane na Konde utakufa. Au sio? Usishindane na Konde utakufa. Hii bifu sio yako, naomba ukae pembeni kwa sababu haitokusaidia chochote. Kaa pembeni, tembo afanye mambo yake. Je, uko pamoja na hawa watu wanaosema hivyo? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.